Acha ngojea zako. Nishamaliza mambo yangu, naomba utembee.
Umefanikisha ulichokitaka, sio? Umeridhika sasa, sio? Nakuchukia.
Oa, nimekwambia tembea. Usinipandishe maruani, oa. Jinga.
Nakuchukia sana. Mungu akulaani kwenye hii dunia.
Alilani kitu gani babu, tembea.
Dunia, dunia, hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, dunia,
Hivi wewe ni mtoto wa kiume kweli? Au una chembe chembe za kike ndani yake? Haiwezekani mwanaume mzima unatembea kuzinaning'inia bado unahitaji kulelewa. Kabisa mtoto wa kiume unahitaji kulelewa. Mbona mtoto wa watu bila anakupenda sana? Kwa nini unashindwa kumuelewa? Mkakaa chini mkajenga maisha. Lakini wewe una kazi ya kuhangaika kuhangaika huku na huku na huku. Kwa nini utulii? Lakini nini?
dunia, dunia, dunia,
Tena naomba unisikilize kwa makini. Kile chumba chokuwa unakutegemea humu ndani nimeshakipangisha. Kwa hiyo sasa hivi inabidi utafute maisha yako. Umu kwangu mimi sihitaji kukuona.
Sasa mama mdogo, mimi nitaenda wapi?
Utajua mwenyewe unapokwenda. Ulivyoondoka mwanzo ulikuwa umeenda. Leo unajirudisha eti oh, mama mdogo nataka sehemu ya kukaa sijui na nini na nini. Mtoto wa kiume. Yamekushinda nini huko? Kwa kukuhudumia tena hamna. Sio nataka mishangazi wewe kukulea.
Mama mdogo, mimi sasa hivi nimebadilika, nahitaji kuanzisha maisha mapya. Nipe tu angalau hata wiki moja tu mimi nikae, mimi nitafute mistikasi huku na huku ili mradi mambo yakae sawa.
Umefanyaje? Eh? Umefanyaje wewe? Wewe umebadilika wewe. Labda badilishe mavazi, lakini tabia wewe hapana. Kama nilikaa na wewe nikaongea hivi na hivi na hivi kutaka kunisikiliza, leo kilichokubadilisha wewe kitu gani?
Maisha. Nimeona maisha ya kulelewa sio mazuri na simangwa sana.
Leo ndo nilitambua hilo. Yaani kifupi kwamba mimi kwako nimefanya hivi. Alafu kaa ujue katika familia yetu sisi hakuna watoto ambao walikuwa mambumbumbu kama wewe.
Sa mama mdogo, nataka mimi sina msaada wote wa kunisaidia. Wewe kumbuka ndo umenilea, unajua machungu yangu. Ukimtoa mama yangu, wewe ndo mama yangu ambaye nimekuwa unanijua vizuri. Yale tu yalikuwa ni mambo ya ujana.
Sina cha kukusaidia ndugu yangu. Najua wewe ni mwanangu. Dada yangu kutoka yeye ndio mimi. Kaniachia wewe bado mdogo nimekulea, lakini hapa kulipofikia nimefanya hivi.
hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia,
Unashindwa kufanya kazi, una kazi ya kulelewa tu na wanawake.
dunia, dunia, oh dunia, umenitenga dunia, dunia, oh dunia, oh dunia, umenitenga dunia.
Nikusaidie nini dada?
Samahani dadangu, nilikuwa naomba unisaidie kazi.
Dadangu, mauzo yenyewe hapa yalivyokuwa mabaya, mimi nahisi kama kazi hamna dadangu.
Naomba unisaidie dadangu, nitakuwa nafanya kazi hapa, mshahara wangu utakuwa unipe chakula tu dadangu.
Sawa, lakini sitaki mambo ya kudaiana hela.
Sawa dada, nimekuelewa, asante sana.
Aya, karibu.
Mchungaji, mimi nina changamoto kubwa sana, na mimi nimeelekezwa hapa kuwa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa mimi kiukweli hapa kati nimepitiwa vitu vingi sana, nimejiingiza na makundi ambayo sio mazuri. Nimeshindwa kusimama kama mwanaume, nikaamua kwenda kulelewa. Sasa nahisi yale majenaba yamenipa mkosi mpaka mamangu mdogo amenikataa kabisa nyumbani. Kwa mimi nahitaji uniombee ili mradi mambo yangu yanyoke, nifanye biashara na mimi nisimame kama mwanaume.
Oh, haleluya. Unajua kuna kitu kimoja ambacho vijana mnashindwa kukitambua, hususan nyinyi vijana wa sasa hivi. Unajua kitendo cha kumweka Mwenyezi Mungu mbali na maisha yako ndio sababu ya haya yote. Lakini pia kitendo cha kukubali kutokufanya kazi na kuona mpite katika maisha haya marahisi marahisi, maisha ya dezodezo, hiyo ni sababu kubwa, na hii inatokana na roho mchafu aliyoikumba pepo. Unajua kuna kitu ambacho ukijui, Dunia sasa hivi imeelemewa na mapepo mengi sana, na ndio maana vijana mnashawishika, wengine mnakwenda kulelewa, mnakwenda kwa mishangazi, jambo ambalo sio zuri kabisa. Sasa nachotaka nikwambie, mchana huu Mwenyezi Mungu amekuleta sehemu sahihi. Naitwa Pastor Isaya. Mimi ndio kiboko ya majinamizi na yani vitu anakuandama. Hapa ndo umefika.
Sasa yani na mimi nitashukuru mchungaji wangu.
Sasa ninachotaka nikwambie kwamba tunakwenda kuomba mchana wa leo. Tunakwenda kumkemea shetani. Tunakwenda kumweka mbali pepo mchafu anayekuzunguka. Tunakwenda kuweka mbali na mapepo na mishangazi. Tunakwenda kumkaribisha Yesu mwana wa Yehova aje akuzunguke, damu yake takatifu ikuzunguke. Sasa tunakwenda kuomba, lakini una sadaka hapo?
Amen. Sadaka nipo nayo mchungaji, lakini sasa hapa
Ndio. Una sadaka safi. Ehe.
na 700.
700. We baba we. Sasa hiyo mimi 700 inaipeleka wapi jamani? Eh? Yaani unajua hata nilivyozungumza hapa mpaka kiu mpaka koli na kwama jamani. 700 hiyo sinanunua tu maji yanaisha.
Lakini mchungaji ndo kiasi nilichonacho nilichojaliwa. Mimi nafikiri ukiniombea mambo yakikaa sawa, mimi nakuletea nyingine.
Haya. Tunafanya kazi ya Bwana. Leta hiyo 700. Leta.
Na
700 kweli jamani. Nikajua hata unanitania. 500, 200. Haya. Tunafanya kazi ya Bwana. Ila siku nyingine aise, kama una 700 usije. Kwa sababu hata si hapa sio kwamba tunalipwa. Tunafanya kazi ya kujituma. Tunafanya kazi kwa upako wa Mungu.
Hamna shida.
Nimekusaidia.
Hamna shida.
Haya, twende tuombe. Piga magoti.
Karibu kaka. Hapa kuna wali nyama, wali samaki, ugali, mboga za majani na dagaa. Sio nikusaidie nini kaka? We kaka vipi? Umekuja kupata huduma ya chakula au umekuja kushikashika watu?
Ndio kufuata wewe.
Unipishe bwana, umenifuata mimi ndio kwanza umeniona leo, umenifuata mimi unanijua?
Hivi binti una akili kweli wewe? Umekuja hapa kufanya kazi au umekuja kufanya nini?
Nimepo kazini kwa ajili ya kuhudumia wateja na sio kushikashikwa na wateja. Unaona kama hujielewi.
Unaniambia mimi mteja sijielewi. Wewe adatie, sasa ndo mtu gani wewe umetuletea hapa?
Kuna nini tena kaka?
Ah, mbavu mimi.
Sofia, kwani kumetokea nini? Mbona mteja mtoka na hasira?
Dada, mimi sijui mteja yule amekuja tu nimhudumie chakula na mwezi anakula chakula gani anaanza kunishikashika. Mimi sijapenda tabia yake.
We, kwani akikushika ndio kwamba umenani unashindwa kuhudumia wateja tu kwamba amekushika, amekushika, amekubaka, amekuvua nguo?
Dada, lakini hana heshima yule mteja. Kosa langu hapo mimi liko wapi?
Wewe unajua hii kazi nimeipataje mimi huko nahangaika hangaika mpaka nimepata mteja wa hotelini hapo anafika na haribia wateja. Sofia, kuanzia leo sikuhitaji tena kwenye hoteli yangu, toka!
Nifanyie hivyo dada yangu. Ukinifukuza hapa nitaenda kupata msaada mwingine wapi kama huu? Naomba unisamehe dada, sitarudia tena.
Naomba utoke hotelini kwangu na iwe mwanzo na mwisho kuona tena hapo hotelini kwangu.
Naomba unisamehe dada yangu, usifanyie hivyo.
Naomba usinipigie magoti, naomba usimame, simama na utoke hotelini kwangu, sitaki kuona tena na iwe mwanzo na mwisho. Na kwanza leo nisikuone tena hapa mshenzi.
Nisamehe dada yangu, mimi sitarudia tena.
Na usirudi tena hapa. Yaani nimekuita hapa kwenye kazi yangu afu unafika unaharibia kazi yangu. Toka na sikuhitaji tena. Hapa mshenzi, wewe unakuja kunivurugia wateja hapa hotelini kwangu.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia.
Da, mwanangu nisamehe sana nimechelewa. Ila kulikuwa na mshikaji pale nilikuwa nimempelekea mzigo. So ndio maana nikawa nimechelewa.
Haina noma mwanangu. Sasa mimi nimekushtua kwa sababu moja mzee wangu. Mimi kule nilikokuwa kwa yule demu mwanangu, kuna hela kidogo nilikuwa nimefanikiwa kuhifadhi. Kwa sababu nimeenda pale kwa bi mkubwa, bi mkubwa naye hataki kabisa kukaa pale. Kwa hiyo sasa nimeona hii fedha nilitaka nifanye kama msingi ili nifungue biashara yoyote, lakini sasa nimeona siwezi kuwa na biashara bila pa kulala.
Sawa. Unajua kwenye point ambayo umezungumza swala kulala mwanangu.
Yeah.
Unajua hapa mjini uko na sehemu ya kulala, unaweza ukatoka hapo ukaenda kupiga mishe zako. Umeelewa? Afu ukisharudi unakuwa na sehemu ya kujiegesha.
Yeah. Sasa mimi nafikiri wewe ni mwenyeji huu mtaa.
Sana, yaani sana mimi huku utawala.
Sawa. Kuna dalali ambaye namjua ambaye anaweza kanitafutia nyumba fulani ya bei rahisi, chumba kimoja hivi nikaishi mzee wangu.
Kaka, mimi ninapokuambia mimi utawala, umeelewa? Mimi utawala mazingira. Yaani kote wananijua. Hasa kuhusu dalali umepata.
Basi kama nimepata mwanangu, kwa hiyo tunaweza tukafanya, una namba zake tumpigie au?
Kaka, sio kumpigia tu, kaka tukasema kwamba tuondoke, tuondoka pamoja mimi na wewe, tunaondoka mguu mosi mguu pili. Kwa dalali.
Basi hiyo hapo utakuwa umetisha mzee.
Au sio? Hamna noma.
Lakini mwaminifu.
Kaka, afu kitu ambacho nimeshakutangia kukwambia mapema kwamba mimi yani kote unanijua, afu so kwamba tu utawala, mimi mtata. Unaelewa? Mimi mtata. Kwa hiyo sipendagi mtu kunizungusha. Kwa hiyo madalali wote nakutana nao wananijua. Kwa hiyo ninapomchukua mtu kumpeleka sehemu na hakikisha kabisa kwamba anafanikiwa jambo lake.
Basi haina noma mwanangu, tuondoke.
Au sio?
Yeah.
Hamna noma.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, umenitenga dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah, oh dunia, ah.
Samahani dada yangu, unajua nakuchelewesha, lakini nimekuta huku kimvulini. Shida yangu ilikuwa naomba maji, maana nina kiu sana.
Shika.
Nashukuru dada yangu.
Yatakutosha kweli hayo? Kunywa taratibu.
Nashukuru sana dada yangu.
Haya, ila msubiri kwanza. Yaani mbona unaonekana uko hivyo? Eh? Unaonekana ni mtu uliochoka, yani unaonekana ni mtu uliochoka, una njaa. Hivi umetoka wapi kwani?
Kiukweli dada yangu, nilikotoka sipafahamu, Na hata ninapoelekea pia sipafahamu. Hapa mliponiona nazunguka tu mitaani, sijui hata mwelekeo wangu.
Unaonekana una matatizo sana, lakini watu sasa hivi hawaaminiki kabisa.
Ni kweli dadangu, lakini hata kwa huu msaada ulionipa unatosha. Nashukuru sana.
Natamani nikusaidie, lakini ndio hivyo, watu sasa hivi hawaaminiki.
Siwezi kujielezea sana. Kama upo tayari kunisaidia, wewe nisaidie tu.
Sawa, basi naomba nikusaidie,
Nitashukuru sana dadangu.
ila niahidi sitokuja kujutia msaada wangu kwako.
Na kuahidi dadangu, hautajutia, maana siko tayari kupoteza hiyo nafasi utakayonipa.
Okay, sawa basi, twende kwangu tukaongee zaidi.
Sawa dada.
Haya, twende.
Dunia, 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 oh dunia, umenitenga dunia, dunia, oh dunia, oh dunia, umenitenga dunia.
Dalali.
Mzee hapa sikuwa mchungaji hapa.
Mchungaji? Acha kuchekesha. Hapa kwa dalali mwanangu. Afu sikia, sio dalali tu wa nyumba.
Ah, Kanuti huyo.
Dalali wangu.
Mambo vipi?
Safi.
Oh, vipi umemtoa wapi huyu?
Poa.
Mbona kapoa poa hivi?
Sikia mshikaji. Huyu jamaa kanikuta kijiweni. Kaambia anataka chumba.
Oh, sikia nikwambie, mimi naitwa Dalali Chibu hapa. Ushanipata eh? Sijui masuala vyumba nini, unataka vyumba, unataka nini, kila kitu mimi hapa ndo mara pake. Sijui masuala connections za madawa kulevya nini, bangi bangi kama unavuta nini, lakini pia mademu. Wewe kama unataka mademu mwanangu, mimi hapa wapo hivi.
Mahali pake hapa.
Kibaha, Kigamboni kote nina connection wale mademu wale Tabata, Sinza kote mimi nakuletea mpaka nyumbani.
Lakini wewe baba si mchungaji wewe.
Huyu baba muongo nyie. Mimi
nimekuja wewe baba umeniombea hapo ukaniambia pepo la uzinzi litoke, sijui nini na nini, pepo la kulelewa litoke. Si ni wewe ndugu yangu? Nimekuja hapo umenipigisha magoti, umeniombea, umekemea pepo la uzinifu.
Sikia kaka, wewe achana masuala ya kupigishana magoti, kusomewa si dua, si kupigishwa maombi. Hapo wanataka chumba.
Hebu muulize.
Sikia. Iko hivi. Huyu jamaa kanikuta kijiweni. Kaambia anataka chumba.
Anataka chumba? Kipo. Wewe sema tu baba unataka chumba gani? Hapa ndo mara pake. Unataka, umeona vya namna hii vipo hivi. Unataka vile vyumba vya self vipo. Alafu kuna vile sasa vile vingine unakuwa juu kule, yani kabla hujalala unawasalimia watu kule chini, jamani huko chini ya mjambo, unafunga dirisha unalala. Ukitaka kupiga mswaki watemee kule chini, unawatemea fresh. Vipo. Ni wewe tu sasa unataka kipi?
Utawala.
Anataka kipi muulize? Wewe tu.
Wewe kama umenikana kwenye maombi kwenye chumba utanikumbuka kweli wewe?
Mimi baba nakwambia nakupeleka kitu ambacho ni uhakika. Afu mbona kazania maombi? Mimi na maombi wapi na wapi? Sasa sikia, oya, twende tukatafute chumba. Chumba kipo, mimi nampeleka. Twende.
Ah, wewe unaendaje hivyo mwanangu? Vaa shati.
Ah. Kumbe lipo kifua wazi. Ngoja nivae.
Dalali wewe noma. Sikia, chumba umepata.
Karibu mwana. Jisikie upo nyumbani. Karibu. Asante. Karibu mwana. Karibu. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie tu upo, yani kuwa na amani. Kuwa na amani. Karibu mwaya, jisikie upo nyumbani eh?
Ah, asante.
Haya, karibu mwaya. Mume wangu. Za saizi.
Dunia,